لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea katika kitabu chetu hichi ad-durus al-muhimma li'amati al-umma. Jana tulieleza mengi uzito wa kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, pamoja na kutaja zile shuruti zake. Na ama leo tunaendelea katika nukta ambayo tulioishia katika aqsamu ashirki. Fikiri tuliishia hapa, eh? Alaysa kadhalik? Alaysa kadhalik? Qul bala. Naam. Anasema wa aqsamu shirk thalatha: shirku akbar wa shirku asghar wa shirku khafi. Kwanza kabla ya hapo tuliishia hapa katika kuizungumzia at-tauhid al-asma wa sifat, tukaelezea maana ya ta'til na takyif na tamthil, na hizi zote ni amalan biqauli Allah subhanahu wa ta'ala, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qawluhu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. وقد جعلها بعض أهل العلم نوعين. Wapo baadhi ya ulama wameziweka hizi tauhid katika aina mbili, maana tulizitaja aina tatu. Aina ya kwanza tauhidu ar-rububiyya, na aina ya pili al-uluhiyya, na ya tatu al-asma wa sifat. Kwa hiyo Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi hapa anasema waqad ja'alaha ba'd ahli al-ilmi naw'ayn, wameweka baadhi ya ahli al-ilmi aina mbili, na katika aina hizo mbili wa adkhala at-tauhid al-asma wa sifat fi at-tauhid ar-rububiyyah. Kwa hiyo wakaiweka wakaiingiza hii tauhid ya al-asma wa sifat katika tauhid ar-rububiyyah. Kwa hiyo wapo baadhi ya ahlul ilmi wameziweka aina mbili tu, lakini anasema wala mushahatu fi dhalik, lakini wala hakuna makindano katika hilo, lianna almaqsuda wadihu fi kalami fi kila taqsimain. Yani anasema kwa sababu makusudio Yote yapo wazi katika migawanyiko yote hiyo miwili. Nafikiri mmeona hapo chini maneno sahifa ya 12 ya 12. Naam. Kwa hiyo hapa ndo anasema wa aqsamu ashirk. Hapo ndio tunapoondokea leo. Wa aqsamu ashirk, na migawanyiko ya shirki. Shirki zimegawanyika katika namna ngapi? Sheikh hapa ametaja shirku akbar wa shirku asghar wa shirku khafi. Anasema aqsamu shirku thalatha, na shirki zimegawanyika aina tatu. Kwanza ni shirku ambao ni akbar, shirki kubwa, na shirku asghar, shirki ndogo, wa shirku khafi, na shirki ambayo iliyojificha. Kwa hiyo hapa sasa akaanza kuizungumzia shirkul akbar, shirki iliyo kubwa, na hii ni maarufu ladaikum, ni maarufu sana kwa wengi wenu. Bila shaka katika durusi mbalimbali zinazoendelea katika semina hii zimetajwa hizi. Asema ama shirku al-akbar yujibu hubut al-amali wal khulud fi an-nar liman mata alayhi, kama qala Allah ta'ala walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Ama shirki kubwa yenyewe inamuwajibikia mtu akifanya shirki kubwa, basi moja kwa moja inapelekea hubutul amal, kuharibika kwa matendo yake. Kwa kuwa shirki kubwa ni jambo ambalo linalompelekea mtu kumtoa katika mila ya Uislamu. Kwa hali hiyo, mtu anapoingia katika shirki kubwa, basi moja kwa moja matendo yake yanaharibika, na vile vile walkhuludu fi nnar, na anakaa anaingia motoni milele. Liman mata alaihi, yule atakayekufa hali ya kuwa yupo ndani au juu ya shirki hiyo. Qala ta'ala, anasema Allah, walau ashraku, na kama nyinyi mtamshirikisha Allah, kama mtashirikisha, la habita anhum ma kanu ya'malun, yataharibika yale yote ambayo mliokuwa mkiyafanya. Hii ni dalili ya kwanza aliyoitaja Sheikh rahimahullah katika kuizungumzia hiyo shirku al-akbar, shirki kubwa. Na dalili nyingine, waqala subhanahu ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bilkufri ulaika habitat a'maluhum wa fi an-nari hum khalidun. Asema Allah tabaraka wa taala, ma kana lilmushrikina, hawakuwa hawa washirikina, an ya'muru masajid Allah, ni wenye kuimarisha misikiti ya Allah, kwa sababu wao ni washirikina, tena shahidina ala anfusihim bilkufri, hali ya kuwa wao wenye kuzishuhudia nafsi zao katika ukafiri, yani wao wapo tayari katika kufru, na ndio maana hawawezi kuimarisha misikiti ya Allah tabaraka wa taala. Ulaika habitat a'maluhum, hao matendo yao yameharibika. Wa fi nnari hum khalidun, na katika moto watakaa humo milele. Wa anna man mata alayhi falan yaghfira lahu wal jannata alayhi haram, na ama yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa yeye bado anamshirikisha Allah, tena shirki kubwa, basi huyo hatosamehewa na pepo itakuwa ni haramu kwake. Kama qala Allah ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah tabaraka wa ta'ala anasema hakika ya Allah hamsamehe yeyote ambaye anayemshirikisha, na atasamehe makosa mengineyo kwa yule amtakaye. Waqala subhanahu innahu man yushriku billahi, hakika ya yoyote ambaye atakayemshirikisha Allah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, basi huyo kwa hakika Allah amemharamishia pepo juu yake, wa ma'awahu an-nar, na makazi yake ni motoni, wama lidhalimina min ansari, na hawa madhalim hawatopata wa kuwanusuru. Hakuna yeyote atakayewanusuru madhalim ambao wanafanya shirki kubwa. Kwa hiyo hawa hata shafaa haijathibiti kwao, maombezi ambayo mtume ana shafaa. Kwa hiyo ma lidhalimina min ansar. Wa min anwa'ihi, na miongoni mwa aina zake hizo. Aina gani za shirki? Ni duau al-amwat wal asnam, kuwaomba wale al-amwat, watu waliokufa, masanamu, wal istighathatu bihim, na kutaka msaada vile vile kwao, wanudhuru lahum, na kuwafanyia nadhiri, kuwekea nadhiri kwamba wewe ukipata jambo fulani utakwenda kuchinja kwa ajili ya kafara fulani za maiti fulani, masharifu fulani, wadhibhu lahum, kuwachinjia vile vile, wanahu dhalik, na mifano mingine isiyokuwa hiyo. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo mtu akiyafanya yanampelekea yeye kuwa ameingia katika shirki kubwa, na akiingia katika shirki kubwa la shaka kwamba yeye atakuwa amehakikiwa kuingia katika moto milele, na vile vile madhalim, wala hakuna yeyote atakaye wanusuru. Anasema Sheikh hapa, arafna anna tauhid yanqasimu ila aqsamin thalatha dalla alaiha kitab Allah wa sunna nabiyyi wa sunnatu nabiyhi sallallahu alayhi wasallam. وعرفنا أيضا أن لكل قسم من هذه الأقسام ضد، فإذا كان التوحيد ثلاثة أقسام فإن الشرك باعتبار تقسيم التوحيد ينقسم إلى ثلاثة أقسام. Hapa anatoa maelezo kwamba tulielewa, tumesoma kwamba tauhidi inagawanyika katika sehemu ngapi? Tatu. Na hii yote inajulisha kitabu, yani Al-Quran, kitabu Allah, na vile vile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile tumeelewa kwamba katika kila migawanyiko ya hii, yani tauhidi, kana tauhidu thalatha aqsami, katika migawanyiko ya tauhidi ambayo imegawanyika sehemu tatu, na vile vile fa inna shirka, na hakika vile vile shirki bi'tibari taqsimi tauhid, kwa mazingatio ya mgawanyiko wa tauhidi vile vile yanqasimu ila thalathati aqsami, kwa mazingatio ya mgawanyiko wa tauhidi vile vile imegawanyika katika sehemu hizo tatu. Kwa hiyo shirku fi rububiyyati wa shirku fil uluhiyyati wa shirku fil asma'i wa sifat. Yameeleweka maelezo haya? Ina maana kwa ile jinsi tauhidi ilivyogawanyika sehemu tatu, kwa hiyo vile vile shirki imegawanyika katika sehemu tatu kwa mujarrad ya migawanyiko hiyo ya tauhid, katika rububia, katika uluhia na vile vile al-asma'u wa sifat. Naam. Kwa hiyo Sheikh hapa hafidhahullah anasema washirku al-akbar, ambayo tumeitaja hapa katika matin, na amma hii shirku kubwa, wal asgharu, na shirki ndogo, yakhtalifani min haythu al-hadd wa min haythu al-hukm. Shirki kubwa na shirki ndogo zenyewe zinatofautiana kwa kupitia ile mipaka Na vile vile kupitia kwa alhukum. Hukum kivipi? Anasema amma shirku akbar, amma shirki kubwa, fahuwa taswiyatu ghairi llahi billahi fi shay'in min huquqihi, yani ile ni kitendo cha kufanya usawa na asiyekuwa Allah kwa Allah, yani wewe kufananisha sawa sawa na asiyekuwa Allah kwa Allah. Kimeeleweka Kiswahili hichi? Taswiyatu ghairi llahi billahi fi shay'in min huquqihi, yani kufanya usawa kwa asiyekuwa Allah, yani kumfananisha na Allah, wapo sawa sawa, lakini miongoni mwa haki zake. Sijui imeeleweka? Kwa sababu walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Allah ana majina mazuri. Miongoni mwa majina hayo ni yapi? Asmaullahi alhusna, sifa za Allah tabaraka wa taala. Man yadhkur, nani atutajie sifa mojawapo? Albasir. Nyingine Arrahim, Arrazzaq, Alfattah, Alqabid wa halu majabra. Sasa yawezekana mtu akamfanya mwingine yeye pia ndiyo kama Arrazzaq, yani akaweka sawa sawa na Allah tabaraka wa taala kwamba Allah yeye ndiyo mwenye kuruzuku. Umeelewa? Wengine ni sababu, na ndio maana unakuta katika sharia ya Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallama ametoa tanbihi mambo mengi sana, yakiwepo kama mtu kukatazwa katika mambo ya nudba, dawa aljahiliya. Umeelewana? Mtu anapokufa mtu akasema maneno mengi katika kuomboleza kwamba wewe umeondoka, sisi tutaishi vipi, tutakula vipi, nani atakayetulipia ada, nani atakayefanya hivi? Yani tayari watu wanaoweka wale wazazi wao au wasimamizi wao au wadhamini wao kama vile yani kwamba hakuna Allah tabaraka wa taala, na ile ni uchache wa at-tauhid. Kwa hiyo taswiyatu ghairi llahi billahi fi shay'in min huquqihi, ni kuweka sawa kwa asiyekuwa Allah kwa Allah katika miongoni mwa haki zake. Yani wewe unamuona kwamba mtu ndio yeye anaruzuku, yeye ndio mtu anafanya. Tutaona hapa hata zile sigha tu katika lugha ya Kiarabu, mtu anasema masha Allah wa shi'ta, haifai. Akitaka Allah na wewe, kama sio daktari angekufa mgonjwa, kama sio dereva tungepata ajali. Ahlu tauhid hawasemi hivi, Ahlu tauhid hawazungumzi hivi kwamba Allah tabaraka wa taala, na ndiyo maana takuja kuona hapa jinsi gani haifai katika hali hizo. Kwa hiyo anasema faman ittakhadhahu sharikan, anasema hapa faman sawwa ghayra Allah billahi fi shay'in min huquqi llahi faqad ittakhadhahu sharika, yeyote atakayeweka usawa na asiyekuwa Allah kwa Allah miongoni mwa vitu, yani miongoni mwa haki zake Allah, basi huyo amemfanya kuwa ni sharika, mshirika, yani kumweka Allah sawa sawa na wale wapendwa wake, watu wake. Jambo hilo ni haram. Wa nidda ma Allah, yani na kumfanya Allah tabaraka wa taala yana mshirika. Kwa hiyo fashirku huwa ja'alu al-indadi ma Allah. Ma maana ja'alu al-indad? Yani taj'alu lillahi nidda, kumfanya kuwa Allah na nani? Mshirika, wanashirikiana katika mambo. Jambo hili linapigwa vita na sharia ya Uislamu. Kwa hiyo anasema walihadha dhakara Allahu 'ala al-kuffar, Annahum idha dakhalu an-nara yawm al-qiyama yaqulun. Ndio Allah tabaraka wa taala akataja hapa katika suratu Ash-Shu'ara katika kuelezea kwamba hawa makufari pindi watakapoingia motoni watasema tallahi in kunna la fi dhalalin mubin, kwa hakika tunamapa Allah, hakika sisi tulikuwa katika upotovu ulio wazi. Upotovu gani? Idh nusawikum birabbil alamin, pale tulipowafanyeni sawa na Mola wa ulimwengu wote. Kwa hiyo hili watalitaja kwamba ni jambo la upotovu uliokuwa mkubwa. Wao walipomfanyia sawa wale viumbe na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo fahadha huwa shirku taswiyatu ghairi llahi billah. Imefahamika hiyo taswiyatu ghairi llahi billah. Kisha Allah tabaraka wa taala asema, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Na hii Suratul Baqara aya 165. Wa minan nas, na miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi andada, wanaowafanya walio kinyume na Allah tabaraka wa taala washirika, yuhibbunahum, yani wanakuwa wanawapenda hao, kahubbillahi, kama wanavyompenda Allah. Hii ni taswiya, yarhamkallah. Yuhibbunahum kahubbillahi ay musawiyan lihubbillahi, yani wao wanafanya sawa sawa, wanawapenda watu wao kama wanavyompenda Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo jambo hilo halifai, ni ushirikina. Dhabiti ya ahlul imani ni ipi? Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, yani wale walioamini mapenzi yao ni makubwa zaidi kwa Allah. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Kwa hiyo hapa yuhibbunahum kahubbillahi, jambo hili kulifanya sawa sawa, wanawapenda kama wanavyompenda Allah, jambo hilo ni ushirikina, halifai. Bali mapenzi yetu sisi yanatakiwa yawe ashaddu, na ndiyo sifa za waumini. Hautangilizi chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo fala taj'alu lillahi andadan ay shuraka ma Allah, na wala msimfanye Allah tabaraka wa taala kuwa na washirika ambaye nyinyi mkamshirikisha mkawapenda kama mnavyompenda Allah tabaraka wa taala. Jambo hili halikubaliki katika shariatu alislamia, na zimekuja dalili nyingi sana katika kitabu na sunna na mengineyo, na vile vile ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kalamu aimmatil a'lam, na wanawazuoni wakubwa kabisa ambao wao pia wanayekemea haya mambo. Naam, anasema wa amma shirkul akbar yujibu hubut al-amal. Hii pia tumeshasema, ay butlan al-amal kullihi, inawajibisha mtu akiingia katika shirki kubwa basi matendo yake yote yanaharibika. Kwa hiyo fashirku muhbitu al-a'mali kulliha wa hadha amrun awha Allahu bihi ila nabiyhi, na jambo hili kwa hakika Allah tabaraka wa taala amempa wahai mtume wetu katika aya ya sura Az-Zumar. Allah tabaraka wa taala anasema katika aya nambari 65, walaqad uhiya ilaika, na kwa hakika tulikufunulia wewe Muhammad, tulikupa wahai, wa ila alladhina min qablika, na wale ambao waliokuja kabla yako tuliwafunulia, la in ashrakta, kama mtamshirikisha Allah, La yahbatanna amaluk, yataharibika matendo yako, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa miongoni mwa watu waliokhasirika. Kinachotakikana ni nini? Balillaha fa'bud wa kun minashakirin. Kinachotakikana ni kumwabudu Allah na kuwa miongoni mwa watu wenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Lakin wa qalilun min ibadiya ash-shakur, Allah sema ni wachache sana katika waja wangu ni wenye kunishukuru. Na ndio maana jambo hili limewapelekea watu wengi sana kuingia katika ushirikina. Kila siku mwanadamu anaona ameonewa, amedhulumiwa, amenyimwa, kwa nini fulani anacho, kwa nini mimi sina, mbona fulani yupo hivi? Kwa hiyo hali hiyo, malalamiko yanampelekea sasa mpaka kuingia katika njia ambazo zisizotakikana. Yupo tayari mtu kuua kwa ajili ya kupata mali. Ndio nasikia matatizo makubwa yanatokea, wale ndugu zetu walemavu wa ngozi wanawindwa kuliko wanavyowindwa swala kule porini. Kwa nini? Wameambiwa ukipata sijui ngozi yake sijui kichwa chake, basi wewe ni milionea. Tayib, wewe uwe milionea wa dunia nzima, miliki mali zote za dunia, je, wewe utakaa mpaka lini? Utakufa. Kwa hiyo ndio ile wa qalilu min ibadi ya shakur, wachache sana miongoni mwa waja wa Allah wenye kumshukuru Allah. Na ndiyo maana Allah anatupagia Mtume swalla sallama asema mwangalie aliye chini yako. Kwa nini mwangalie aliye chini yako? Kwa sababu utamshukuru Allah tabaraka wa taala. Ikiwa wewe unapata thalathu wajibat, milo mitatu kwa siku, kuna mwenzio hata mlo mmoja haupati. Kwa hiyo utamshukuru Allah. Kama wewe unapata hata mlo mmoja, kuna mwenzio haupati. Wewe uko kwenye kimvuli, mwenzio anatandika maboksi kule mjini ndio analala. Kwa hiyo mwangalie aliye chini yako, utamshukuru Allah. Lakini mara nyingi ile tamaa za dunia zimewapeleka watu kuingia katika ushirikina. Unakuta katika nyumba magari yamepaki, unaweza kusema kuna showroom hapa, kumbe watu wapo kwa mtaalamu mganga yule wa kienyeji, wanashtakia mambo yao. Kwa hiyo nawapa hirizi na kuwaandikia mambo na kufanyaje. Kwa maana hiyo, ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala azungumzia iwapo mtu utamshirikisha Allah, basi matendo yote yataharibika. Fa amma shirku al-asghar, amma shirku al-asghar fayaqulu shaykh rahimahullah, asema الشيخ rahimahullah kwamba huwa ma thabata bin-nusus min al-kitabi au sunna tasmiyatuhu shirka walakinahu laysa min jinsi shirki al-akbar, kwamba ama hii shirki ndogo, shirki ndogo ni ile ambayo iliyothibiti katika dalili ya kitabu, Qur'an, Sunna na ikaitwa shirki, lakini laysa min jinsi shirki al-akbar, yenyewe haifanani na shirki iliyokubwa. Yani laysa fihi taswiya lighairi llahi billahi fi shay'in min huquqi llahi, yani yenyewe haiwi katika taswiya kama ilivyotangulia. Na hii ndio tofauti ya shirki ndogo na shirki kubwa, lazim muielewe hili jambo. Kwa hiyo yenyewe haingii katika kufanya usawa kwa Allah miongoni mwa haki zake. Indama yaqulu rajulu mukhatiban akhar, wakati anaposema mtu katika kumzungumzisha mwingine, ma shaa Allahu wa shi'ta, hadha shirku asghar, akitaka Allah na wewe pia. Hii ni shirki ndogo. Walihadha lamma sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan yaqulu dhalik qala aj'altani wallaha adla. Katika riwaya nyingine nidda, Qul ma shaa Allahu wahda. Mtu mmoja alizungumza hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alipomsikia anasema ma shaa Allahu wa shi'ta, akitaka Allah na wewe pia utake. Mtume akamwambia aj'altani lillahi nidda, wewe unanijalia mimi, walifanya mimi na Allah kuwa ni mshirika, kwamba akitaka Allah na wewe. Kwa hiyo Mtume akamwambiaje? Qul ma shaa Allah wahdahu, sema akitaka Allah peke yake. Hadithi hii akhrajahu al-Imam Ahmad wa Ibn Majah min hadithi Ibn Abbas wa sahahahu al-Albani katika sahiha. Kuna kitu gani hapa? Na hapa ni ile herufi tu wao la atf, tumeelewana? Kwa sababu yenyewe moja kwa moja ni kama vile taswiya. Unaposema jaa Muhammadu wa Zaidu mathalan, amekuja Muhammad na Zaid, jambo hilo yutlaqu ala thalathati maani, inakuwa yani hapo kama vile maana tatu. Unaposema jaa Muhammadun wa Zaidu, wau al-atf المعطوف على مرفوع مرفوع، أليس كذلك؟ Kwa hiyo nasema amekuja Muhammad na Zaid. Katika lugha ya Kiarabu ukisema hivyo amekuja Muhammad na Zaid, yawezekana ametangulia Muhammad kisha akaja Zaid, na yawezekana pia ametangulia Zaid kisha akaja Muhammad, na yawezekana wamekuja pamoja. Tumeelewana? Kwa kutumia atfu ya wao, lakini tofauti kutumia thumma, kwa sababu thumma yenyewe inafundisha nini? Atarahi. Ukisema jaa Muhammadu thumma Zaidu, amekuja Muhammad kisha akaja na Zaid. Kwa hiyo ni dalili kwamba hapa ametangulia Muhammad kisha Zaid. Kwa hiyo kama akisema masha Allahu thumma shi'ta, hii haina shaka, si imeeleweka eh? Kwa hiyo hapo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia qul ma sha Allahu wahdahu, sema akitaka Allah peke yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazuia mambo hayo katika riwaya nyingi kabisa. Kawasikia wale Juwairia, mabinti wale wadogo wadogo wasema wafina nabiyuna ya'lamu ma fi ghadi, tunaye mtume wetu anayajua mambo ya kesho. Mtume akamwambia mahlan, wala ya'lamu ma fi ghadi illa Allah. Wa fi riwaya wala ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna yeyote anayejua mambo ya kesho isipokuwa Allah, wala hakuna yeyote anayejua ghaibu isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala. Leo mtu anakwenda kwa makuhani anamtabiria miaka 10 ijayo, utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Makuhani ambao wao wanadai wanajua ghaibu, wanajua mambo yenye kufichikana, wakati yeye mwenyewe anayekutabiria dakika moja mbele hajui atakuwa vipi. Na watu wanahururika maskini, sema jamaa gwiji yule katika utabiri, kanitabiria miaka 10 ijayo takuwa milionea, biashara yangu itakwenda vizuri, nitapata nataiji katika mashamba yangu, mazao yatakuwa mengi. Na watu wanadanganyika. Ikiwa mtume ambaye ni afdalul khalqi inda Allah awakemea tena watoto wadogo wa kike, wafina nabiyuna ya'lamu ma fi ghad. Na ndio maana ukitafsiri baadhi ya makasida utaona ajabu ya maajabu, tawassul bin nabii, nyingine za muomba mtume SAW sallam na mambo mengineyo. La shaka annabii huwa afdalul khalqi inda Allah, Mtume SAW sallam ni mbora wa viumbe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna mcha Mungu kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali yeye akisema inni la atqakum, mimi nakuzidini ucha Mungu nyinyi. Hakuna yeyote anayenifikia katika uchaji wa Allah kama mimi. Na vile vile Qala rahimahullah wa qawlihi man halafa bi shay'in duna Allah faqad ashraka. Yoyote imeleweka kwanza hii masha Allah wa shaa fulan. Naam. Kwa hiyo hii ni hadhara nabii min dhalik, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha. Na vile vile qala rahimahullah, akasema rahimahullah vile vile anasema katika hii ashirku al-asghar, ashirku al-khafi, ashirku al-khafi. Tumesoma shirku al-akbar wa shirku al-asghar. Katika matni hapa anasema wa amma shirku al-asghar fahuwa ma thabata bin-nusus min al-kitabi aw as-sunnah tasmiyatuhu shirka lakinahu laysa min jins shirk al-akbar karriya fi ba'd al-a'mal, kama vile riya, kama vile arriya katika baadhi ya matendo. Lianna ar-riya al-khalis kufru akbar naqilatun min al-milla. Hiyo ria ikiwa ni khalis yenyewe, tafadhali, kwa hakika hiyo inaingia katika ashirk al-akbar, nayo hii inaingia katika riya al-munafiqin, ria za wale wanafiq. Ndio Allah aliposema wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, kwamba wao wakikutana na wale walioamini, kwa sababu shiriki wale munafikina wao, nini taarifu ya nifaq? Dr. Uthman Tanas, nini taarifu ya nifaq? Idharu alislam, yani kudhihirisha Uislamu na ikhfa al-kufru, yani kuficha ukafiri. Ndio hapa anasema ahsant. Wa idha laqu alladhina amanu, wakikutana na wale walioamini, qalu amanna, wanasema tumefanyaje? Tumeamini. Wa idha khalau, wakiwa pembeni sasa, ila shayatinihim, na wale ashayatin, watu wao, mashaitani wao, imetajwa katika Qur'ani, qalu inna ma'akum, wanasema sisi tupo pamoja na nyinyi, innama nahnu mustahzi'un, sisi tunafanya istihza. Kwa hiyo hii fa idha ar-riya'u fi qawli karriya'i fi ba'd al-a'mali, kama vile ria katika baadhi ya nini ya matendo. Yuradu bihi yasiru riya, hapa inakusudiwa ni ile ria yasir, nyepesi ndogo. Amma riya'ul khalis, ria ile khalis kabisa inayotoka katika moyo, kama hii ya wanafiqin, ya munafiqin, kama ilivyokuja katika aya, kwa hakika hii inaingia katika shirku akbar, kufru akbar, wal iyad billah. Nini Allah anasema? Yurauna an-nasa kama wasafahum Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanaonyesha watu tu wala hawafanyi kwa ajili ya Allah. Na vile vile walhalifu bighairi Allah, kuapa kinyume na Allah, kalhalifi mathalan bilkaaba au kalhalifi bin nabii, mtu kumwapia mtume, hata mtu akianguka akifanyaje anasema mtume, au anaapa mtume wangu pia, yani vitu kama hivyo haifai, bali hiyo zinaingia katika shirku al-asghar. Na Mtume sala sallama asema man halafa bighairi llahi faqad kafar au ashraka, yote atakayeapa kinyume na Allah kwa hakika huyo atakuwa amekufuru au amefanya ushirikina. Na vile vile wa qawlu ma shaa Allah wa shaa fulan, hizo zote ni shirki ambazo ni ndogo. Anasema wa nahwi dhalika, na mifano isiyokuwa hiyo, min hadhihi al-alfaz waqad jaa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma fi qawlihi fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, simfanye Allah kuwa andada mshirikina, yani mshirika, hali ya kuwa msimfanyie Allah kuwa na mshirika hali ya kuwa nyinyi mnajua. Kwa hiyo qala al-andad, al-andad huwa shirk, ni shirk ambayo ni akhfa min dabibi namli, imefichikana kuliko ile michakato ya sisimizi. Ala sifatin sauda fi dhulumati llail, yule sisimizi Ambaye ni mweusi katika kiza cha usiku. Wa an yaqula wallahi wa hayatika ya fulan wa hayati, hizi zote hazifai mtu kusema, na yani mtu kuwapa katika uhai wako. Au unasema laula kalbatu hadha la atana lusus, kama sio mbwa huyu wangetuijia manani wale allusus, majambazi. Wa qawlu rajuli sahibihi ma shaa Allah wa shi'ta walaula Allah wa fulani, hizi zote la taj'alu fiha fulani, hadha kulliya kulluhu bihi shirk. Kama tulivyosema, kama sio daktari angekufa mgonjwa, kama sio dereva tungepata ajali. Hayo yote ni shirki. Anasema liqauli nabii, Mtume anasema akhawafu ma akhafu ala ummati akhawafu ma akhafu alaykum shirku al-asghar, jambo linalowahofia sana ni shirku ndogo. Fasuila anhu, akaulizwa Mtume, faqala arriya, akasema nayo ni ria, ambao rawahu al-Imam Ahmad wa Tabarani wal Baihaqi an Mahmud ibn Labid al-Ansari bi isnad jayyid, rawahu at-Tabarani bi isnad jayyid an Mahmud ibn Labid wa an Rafi' ibn Khadij an an-nabi wa qawlihi man halafa bi shay'in min duni Allahi faqad ashraka, yeyote atakayeapa kwa chochote kile kinyume na Allah, basi huyo atakuwa amefanya shirki. Na vile vile hadithi Ibn Umar an nabii annahu qala man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka, yeyote atakayeapa kinyume na Allah basi huyo atakuwa amekufuru au amefanya shirki. Vile vile wa qawluhu la taqulu Allah la taqulu ma shaa Allah wa shaa fulan walakin qulu ma shaa Allah thumma shaa fulan, ambayo hii vile vile imekwisha tangulia katika kuibainisha. Wa amma an-naw'u thalith wa huwa shirku al-khafi, ama aina hii ya tatu ambayo ni ile shirku al-khafi.
وهذا النوع
Naam,
kipengele hadha النوع la yujibu الردة
katika matni anasema wa hadha an-naw'u
la yujibu ridda
katika kurasa ngapi?
Hapo hapo baada ya
بإسناد جيد رواه الطبراني بإسناد جيد عن محمود بن لبيد وعن رافع بن خديج عن النبي وقوله من حلف بشيء دون الله فقد أشرك. 17. Naam, anasema wa hadha an-naw'u la yujibu ridda, aina hii haimtoi mtu, haimsababishi yeye kuingia katika nini, arridda, kumtoa mtu katika Uislamu. Wala yujibu alkhuluda fi nari, na wala haimuwajibishi yeye kukaa motoni milele. Umeeleweka? Walakinahu yunafi kamala tauhid alwajib, lakin inakanusha kwake kuwa ni mkamilifu wa tauhid ya wajib, yani katika kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo yeye akiingia katika shirki hii haimtoi katika Uislamu, tofauti na ile ashirku akbar, shirki kubwa ambayo tuliyoelezea. Imeeleweka? Wa amma nawu thalith wa huwa shirku al-khafi, fadalilu qawlu an-nabii sallallahu alayhi wasallam ala ukhbirukum bima huwa akhawafu alaykum indi min al-masih ad-dajjal. Dalili yake ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema je, nikuhabarisheni nikufahamisheni lile ambayo iliyofichikana, akhawafu, ninayoihofia zaidi, alaikum, juu yenu, indi, kwangu mimi, min almasihi dajjal, kuliko masihu dajjal. Qalu bala, wakasema bala, naam bwana Mtume tufahamishe.
Ya Rasulullah? Qala ashirku alkhafiyu, ni shirki iliyojificha. Yaqumu ar-rajulu fayusalli, anasimama mtu na anaswali, fayuzayyinu salatahu, anaipamba swala yake vizuri kabisa, anaipamba ile swala yake, lima yara min nadhari rajuli ilayhi, kwa yale anayoona jinsi anavyotazamwa na mtu. Kwa hiyo mtu anaingia katika swala, lakini kwa sababu ameona watu au kaona mtu yupo, kwa hiyo anajitahidi kuipamba swala yake kisawasawa kwa khushuu, ameangalia sehemu ya kusujudu, hatetereki, hatetemeki. Kwa hiyo Mtume wa salama akasema, kwa hakika hili jambo ninalihofia zaidi kuliko Masihu ad-Dajjal. Na hii riwaya rawahu al-Imam Ahmad fi musnadi an Abi Sa'id al-Khudri. Na vile vile waqala rahimahullah, kasema hapa rahimahullah, wayajuzu an yuqassama ash-shirku ila naw'ain faqat. Ndo hapo Aiwa. Na inafaa kuigawa hii shirki katika aina mbili peke yake, akbar wa asghar, kubwa na ndogo. Wa amma shirku al-khafi fa innahu ya'ummuhuma, ama shirki iliyojificha yenyewe ya ummu, yani inaingia moja kwa moja kwa sababu inaingia ndani yake. Fayaqa'u fil akbar, inaingia katika shirki kubwa, kashirki almunafiqin, kama vile shirki ya munafiqin. Na hawa almunafiqin wamegawanyika, kuna nifaqu amal wa nifaqu i'tiqadi. Nifaqu i'tiqadi ndio inamtoa mtu katika mila ya Uislamu. Ama nifaqu amal haimtoi mtu katika Uislamu, isipokuwa inapunguza thawabu zake. Sijui imeeleweka? Nipi nani atupe mfano wa nifaq amali, unafiki wa matendo kama zipi zile? Ni upi unafiki wa kimatendo? Kusali kwa uvivu. La, hizo Allah tabaraka wa taala ametaja hizo alama kwa wale wanafiq katika sura al-Baqara. Nasemaje Allah tabaraka wa taala? Wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yurauna an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudhabidhabina. Hao ni wanafiq wale akina Ubay ibn Salul. Simeleweka? Kwa nifaqa amal, aiywa,
Sako ama ni ile ambayo hajaitakidi ndani ya moyo,
hajiitakidi ndani ya moyo. Mtume katika baadhi ya riwaya amezitaja alama zake.
kama ile arba'u man kunna fihi kana munafiqan khalis,
Aiywa,
idha haddatha kadhaba, idha tumina khana, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha khasama fajara.
fajar, ayatul munafiq. Hizo ni alama za nifaq ambayo ni nifaq amali. Mtu akizungumza anasema uongo. Haya ni matendo ya unafiki. Na kuendelea akiahidi hatekelezi na mambo mengineyo. Kwa hiyo hiyo ni nifaq ya matendo. Kwa hiyo nifaq ya itikadi ambazo mmojawapo ni hizi hapo tulioielezea katika maneno yaliyotangulia hapa. Kwa hiyo anasema kashirki almunafiqin, kama shirki wanafiq, liannahum yukhfuna aqaidahum, wao wanaficha itikadi zao albatila, zilizo za batil. Wayatadhaharuna bilislami riyaan wa khawfan ala anfusihim, na vile vile wanadhihirisha Uislamu kwa ria, kujionyesha na kuhofia juu ya nafsi zao. Wayakunu fi shirki al-asghar karriya, na inakuwa katika shirki Ndogo kama vile arria, kama fi hadithi Mahmud bin Labid al-Ansari al-mutaqaddim wa hadithi Abi Sa'id al-madhkur, wallahu waliyu at-tawfiq. Na kama hadithi ya Mahmud bin Labid al-Ansari iliyotangulia na hadithi ya Abi Sa'id al-madhkur, na Allah tabaraka wa taala ndiyo mwenye kutuwafikisha katika hilo. الدرس الخامس nafikiri واضح. إذا حان الوقت يا دكتور فاخبرني. الدرس الخامس الإحسان. الإحسان ركن الإحسان، nguzo ya ihsan, وهو أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Na hii ni nguzo ambayo ni adhimu kabisa, nayo ni kumwabudu Allah kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni, fa innahu yaraka, basi yeye anakuona. Kwa hiyo al-ihsanu ni a'la rutubati din, a'la rutabi din, yani yenyewe ndiyo ya juu zaidi katika daraja za dini. Tena wa arfa'uha fa inna ad-dina thalathu maratib, dini ina daraja ngapi? Tatu. A'laha al-ihsan, thumma al-iman, thumma al-islam. وقد بينت هذه المراتب ثلاثة في حديث جبريل. Na hizi maratibu thalatha zimetajwa katika hadithi ya Jibril. Nafikiri tunaelewa hadithi Jibril, eh? Hadithi maarufu ambayo بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر إلى آخر حتى جلس إلى النبي فأسند ركبتيه إلى ركبتيه. Nani amehifadhi hadithi Jibril hapa? Hakuna hata mmoja. Hadithi hii adhima sana kabisa, ambayo ni vizuri kuisoma na kuihifadhi kwa sababu kwanza imekaa kama muundo wa kisa, ni kisa hasa. Hadithi maarufu, hadithi Jibril. Ibn Rajab anayo risala katika kuisherehesha hadithi hiyo ya Jibril. Kwa hiyo yametajwa pale maratibu din, al-Islam wal-iman wal-ihsan, ambayo hayo aliulizwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Jibril alayhi salam. Kwa hiyo adarsu sadis, shurutu salah. Shurutu as-salah. Qala Sheikh rahimahullah, shurutu as-salah wa hiya tis'atu: al-islam wal-aql wat-tamyiz wa raf'u al-hadath wa izalatu an-najasa wa satru al-awra wa dukhulu al-waqt wa istiqbalu al-qibla wan-niyya. Hizi ni sharti za swala. Kuna shurut, kuna arkan na kuna nini? Alwajibat. Nini tofauti kati ya sharti na nguzo? Nini taarifu ya sharti? Aywa,
الشرط ما يلزم من وجوده، ما يلزم من عدمه العدم، ولا يلزم من وجوده الوجود.
alwujud. Ahsant, hiyo ndo taarifu maarufu inda ahli alilmi, ma yalzamu min adami aladam wala yalzamu min wujudihi wujudun. Tumeelewana eh? Nani atatafsiria hiyo? Yani ma yalzam ni yale ambayo yanayolazimika, min adamihi, kukosekana kwake, ala adam, kwa hiyo kukosekana kwa lile lililoshurutishwa, yani lile sharti likikosekana Basi lile kile kitu kilichoshurutishwa na chenyewe hakipo tena. Sijui umeelewa. Lakini wala yalzamu min wujudihi wujudun, lakini pia hailazimiki kupatikana lile sharti kukosekana kile kilichoshurutishwa. Nafikiri hii lazima itolewe mfano. Mathalan, ili isihi swala lazima mtu atie udhu. La salata liman la tahura la. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ikikosekana udhu, vipi swala? Swala haisihi. Tumeelewana? Kwa hiyo ma yalzamu, nini maana ya sharti? Sharti ni lile ambalo lenye kulazimika, adamihi, kukosekana kwake, al-adam. Ikikosekana udhu basi swala hamna. Lakini wala yalzamu wujudu, hailazimiki kupatikana kwake, al-adam, kukosekana. Yani mathalan mtu ukitia udhu lazima uswali. Ukitia udhu lazima uswali? Hapana. Tumeelewana? Ndiyo maana ya taarifu ya shart. Jazakallahu khaira. Kwa hiyo hilo ni vizuri kuiandika katika tarhisi zenu kama alivyofanya ndugu yetu hapa. Anta Abu Daud?
Naam.
Aiyo. Anasema shurutu sala. Kwa hiyo masharti ya swala haya lazima yapatikane. Tumeelewana? Kwanza al-Islam, Uislamu ambayo yapo tisa, kila mmoja anatakiwa hifadhi. Kwa hiyo anasema arafahu ulama الشرط هو ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم لذاته. فمثلا الوضوء شرط من شروط الصلاة كما قلنا، وضوء شرط miongoni mwa masharti ya swala. Yalzamu min adami alwudu, yalzamu inalazimu min adami alwudhu'i, kukosekana kwa kule udhu basi adamu sala. Kwa hiyo hapo pia inakosekana swala. Bali wa adamu sihatiha, na vile vile swala haisihi. Faman salla bila wudhu fala salata lahu. Walihadha fi hadith almusii salata qala an-nabiy idha qumta ila salati faasbigh alwudhu'a. Katika ile hadithi ya yule mwenye kukosea swala, Mtume anasema idha qumta ila salati, alimwambia pindi utakaposimama kwa ajili ya kuswali, faasbigh alwudhu'a, eneza udhu. Hiyo ni sharti la kwanza. Shartu al-awwal ambao al-islamu, Uislamu. Wadhālika anna ghayra al-muslimi, asiyekuwa muislam, wa huwa al-kafir, huyo ni kafiri. Amaluhu batil, na matendo yake yamebatilika. Allah anasema waman yakfur bil iman faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yeyote atakayekufuru iman, yani kuwa muislamu, yeye si muislamu, matendo yake yamebatilika na akhira atakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Kwa hiyo Uislamu ndiyo sharti ya kusihi kila al-amal. Ashartu thani al-aqlu, akili timamu, na hiyo dhiddu al-aqli al-junun, kinyume ya akili mtu mwenda wazimu. Kwa hiyo walmajnunu ni faqidun lilaqli falqalamu anhu marfu, mwenda wazimu yeye akili yake imekosekana, kwa hiyo hata kalamu imenyanyuka, haiandiki. Tumeelewana eh? Haiandiki. Kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, rufi'a al-qalamu ani thalathati, kalamu haiandiki. Nini maana haiandiki? Kitu gani? Matendo mema, thawabu, makosa kwa watu wa aina tatu, mojawapo ni almajnun, mwenda wazimu. Kwa hiyo miongoni mwa sharti za swala lazim mtu awe na akili timamu. Hilo la pili. Ama la tatu ni at-tamyiz, Pambanua, an yakuna mumayyiza, awe ni mtu mwenye mpambanuzi, mwenye kufahamu. Na hiyo anasema yablughu haddi tamyizi fi sabi'a, inaingia ile haddi tamyiz, upeo wa upambanuzi katika miaka 7. Walihadha jaa fi alhadithi muru au abnaakum, Mtume za salama asema waamrisheni watoto wenu. Wayashmulu albanina walbanat, hii inaingia watoto wa kike na wa kiume, watoto wa kiume na wa kike, bisalati lisabi sinina. Tena Mtume anasema waamrisheni wakifika miaka 7 kuswali. Wadhribuhum, na wapigeni wapate bakora, alaiha liashri sinin. Akifika miaka 10 basi anatakiwa waadabishwe kwa bakora akiwa anafanya uvivu. Leo kuna ile huruma ya watoto, mtoto mpaka miaka 12 bado hajazoeshwa kufunga. Bana, mtoto bado miaka 12. Mtume anasema miaka 7 tu waamrisheni kuswali. Nenda naye masjid na unakaa naye ili asifanye vurugu. Anasema li'annahu idha balagha 7 sanawati yakunu mumayyizan, kwa sababu akifika miaka 7 tayari anakuwa ni mumayyiz, anaweza kupambanua. Wayafham wayuhsinu an yuqima al-amal idha wujiha wayubayyina lahu, na vile vile anakuwa anafahamu na anaweza akafanya matendo kwa vizuri kama utambainishia. Wa huwa waqtu al-amri bis-sala, na miaka hiyo 7 basi ni wakati ambao wa kumwamrisha kuswali kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile katika sharti ya swala linafuata la ngapi? Arabi la nne, rafu al-hadath. Wal hadath yatanawalu al-hadath al-akbar wa huwa alladhi la yartafi'u illa bil-ghusli kaljanabati wal-haidhi wal hadath al-asghar. Na vile vile kuondosha hadath, na hadath hapa inaingia kubwa. Mojawapo anasema ni hadathi kubwa ni ile ambayo haiondoki illa bilghusli, isipokuwa kwa kuoga, kama vile kaljanaba, mwenye janaba, walhaidhi, na mwanamke akipatwa na hedhi, walhadath alasghar, na hadathi ndogo vile vile, alladhi la yartafiu illa bilwudhu, hadathi ndogo yenyewe haiondoki isipokuwa mtu kwa kutia udhu. Kwa hiyo hii ni shartu min shuruti sala, hizi ni sharti miongoni mwa masharti ya swala. Waqad jaa an nabiyina alayhi salatu wassalam annahu qala la tuqbalu salatu bighairi tuhurin, haikubaliki swala bila ya tahara. Kwa hiyo faman salla wa huwa muhdithun sawaa hadathan akbar au asghar fala salata lahu, yeyote atakayeswali hali ya kuwa na hadathi ndogo au kubwa, mtu huyo hana swala. Ukitengukwa na udhu, hata uwe katikati ya msikiti, basi usisubiri, ondoka zako, nenda katie udhu. Meleka sharti la ngapi hilo? Arabi, la nne. Ama alkhamis izalatu an-najasa, kuondoshwa kwa najis. Na hapo min buq'ati allati yusalla alaiha wa min athiyab, ile sehemu unayoswalia haitakikani iwe na najis, unatakiwa kuiondosha. Na vile vile katika thiyab, katika nguo najisi ipo iondoshe. Wa min albadan, na katika nini? Badan. Ma maana albadan? Kiwiliwili. Kama qala Allah subhanahu wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitaharishe. Wal aslu fi tahara huwa alma, asili kabisa katika mambo ya kujitaharisha ni maji. Fa in kanat an-najasatu fil ardi yusabbu alaiha alma, kama najisi ipo katika ardhi basi unamwagia maji. Fil ardi yusakhabu alaiha alma wa in kanat fi ghayriha tughassalu hatta tathuru, na sehemu nyinginezo inabidi ioshwe mpaka itoharike. Na hayo najasa zipo aina kama tatu ambayo muda hauturuhusu. Ama shartu sadis, sharti la sita, satru la aura, kustiri aura, uchi. Wa hiya ma yajibu taghtiyatuhu, na ile iliyowajibu kufunika.
Wayaqbuhu adh-dhuhuri wa yustahya minhu, na inakuwa haipendezi kudhihirika na mtu anaona aibu. Na aibu, japokuwa sasa hivi nakuta mtu atembea atakavyo, waliyadhu billah. Na hii Qur'an inasema ya bani adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, yani chukueni mapambo yenu mnapokwenda msikitini, ay inda kulli sala, wakati mnapotaka kuswali. Wa huwa arin laysa alayhi thiyabu fa salatuhu batila, yeyote atakayeswali hali ya kuwa hana nguo, basi swala yake imebatilika, akiwa yeye ni makshufa, yupo uchi katika zile sehemu ambazo zinazotakiwa zifunikwe, biijma'i ahli ilmi, illa idha kana faqidan laha, labda akiwa hana kabisa, hilo ni jambo jingine. Wajaa aidha fi alhadithi la yuqbalu Allahu salata haidh illa bikhimari, walmar'atu tughatti badaniha kullaha fi salati illa wajhaha. Imma kuhusiana na mwanamke sasa, yeye anafunika mwili wake wote katika hijabu ya kisheria, illa wajha, isipokuwa uso wake. Lakini na hiyo pia, wa idha kanat bihadrati rijali alajanib, yawezekana yule mwanamke anaswali lakini wapo wanamume ambao wa kando, alajanib, sio mume wake, sio kaka yake, sio ammi yake, sio mjomba wake na wengineo, basi hapo anasema fa innahu hatta alwajhu yughatta liadillati kathira, mpaka uso wake anafunika. Na hii imekuja katika dalili nyingi ala wujubi taghtiyati almar'ati wajhaha, wajibu wa mwanamke kufunika uso wake, idha kanat bihadrati rijali alajanib, ikiwa mbele ya wanamume wa kando. Ama shartu sabiu ni dukhuli alwaqt, kuingia kwa wakati. Na hii yasema Allah, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ay laha waqtun muayyan, kwamba swala kwa waumini imewekewa wakati maalum. La tusalla qabla wala tusalla ba'da, usiswali kabla ya kuingia wakati na vile vile usiswali baada yake. Na hii imetajwa kwa urefu katika babul mawaqit, katika mlango unaozungumzia nyakati za swala. Takana watu kuwa kulitambua sana hilo, sio mtu anaswali muda wowote. Naam, ama shartu thamin istiqbalu alqibla, kuelekea qibla. Hili vile vile nayo ni alkaaba baitullah, kuelekea Kaaba baiti, nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Na hili linatofautiana kwa sisi, mathalan sisi ambao tupo huku tunaelekea jihad mwelekeo, lakini kwa wale ahlu Makka waliopo pale haram na anaiona ile al-Kaaba, anatakana aielekee mwenyewe, aielekee ile al-Kaaba. Kwa hiyo aliyopo upande wa huku ataelekea huku, aliyopo kule ataelekea huku, akiwepo huku anaelekea huku. Kwa hiyo inakuwa kama kwa kuzunguruka duara kwa wale watu wa Makka. Kwa kama mtu atapanda juu ya al-Kaaba kule vipi? Mtu ameona kwamba ili kupata fadhila zaidi wacha nichukue ngazi nipande juu ya al-Kaaba. Vipi swala yake? Inapanda daraja nini? Maana sisi tunatakiwa tuelekee, kaamua kupanda juu. Hukumu yake ni nini? Naam, swala yake ni batil. Sijui tumeelewana. Yeye anaswali juu, anaelekea wapi sasa? Maana sisi tumeambia istiqbali al-Kaaba. Kwa hiyo na ndio maana pia hii pia inahitaji hata ufanye jitihada. Tumeelewana? Umekwenda katika mji wa mbali, shambani, huelewi al-Kaaba, yani jiha yake ipo wapi, na wala hauna ile pengine simu zile zenye kuelekeza direction ya al-Kaaba. Kwa hiyo unafanyaje? Kuna hali mbili. Iwapo mtu ataswali bila kufanya jitihada yoyote, swala yake imebatilika. Lakini akifanya jitihada katika hali ile ya namna yoyote, badhlul majhud fi tafsiri al-maqsud, ndio taarifa ya jitihada. Mtu unafanya jitihada Kubwa kulipata lile ulilokusudia, kwa kuangalia jua, kuangalia vipi na hali gani, basi una swali. Kwa hiyo hiyo ni kauli ya Mtume za sallam, alimwambia hata yule musii sala, mwenye kukosea swala, idha qumta ila salati, pindi utakaposimama katika kwa ajili ya swala, fasbigh alwudhu'a, basi eneza udhu, tia udhu uliokamilika, thumma staqbil alqiblata, kisha uelekee qibla. Na shartu tasi, sharti la 10, an-niyya. Tasi la tisa, afwan, an-niyya nayo ni kutia nia, na nia bila shaka mahalluha alqalbu. Hiyo wamekubaliana wanawazuoni wote kwamba nia sehemu yake katika moyo. Amma talaffudhu biha bid'a, kuitamka nia ni uzushi. Usalli faradha salata adhuhra arba rakaati adaa, wengine wanaongezea vikorombezo vingi. Mtu unakuta dhuhuri, kuna wengine ananuia kwa nguvu dhuhuri, ananuia alasr, au imamu ameshapiga takbiratul ihrami mpaka anakaribia kurukuu, yeye bado anaitafuta tunia ile. Umeelewana? Kwa hiyo suala la kutamka kwa hakika halijathibiti. Walaisa alaihi amalu nabii, hakufanya mtume wala amalu sahabatihi alkiram, wala masahaba wake watukufu, wama yafaluhu baadhi nnas, nama yale wanaofanya baadhi ya watu. Idha qama lisalati jahara biniya, akisimama katika swala anadhihirisha ile nia, qailan nawaitu an usallia salata al-asri arba'a rak'ati fi makani kadha, hadha bid'a laysa alayhi amalu nabii, huu ni uzushi wala sio amali ya bwana mtume wala amalu sahabati alkiram, na wala sio masahaba hawakufanya hivi. Na mtume anasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, ay mardudu ala sahibihi ghaira maqbulin minhu, atarejeshewa. Arkanu sala, nguzo za swala. Naam. Kwa hiyo hapa imetangulizwa arkan kabla ya wajib. Limadha? Nini hukumu ya mwenye kuacha nguzo katika swala? Naam.
Inatofautiana hukumu yake, kama atakuwa ameacha kwa kukusudia, swala yake itakuwa ni batil. Kama atakuwa ameiacha labda kusahau, hapo atakuwa swala yake ni sahihi na ataswali sijida tusahwi kama atakuwa mwenye kukumbuka katika hilo.
Wa hadha rukun am alwajib?
Yaani
Tayib, kalamu sahiha, maneno yako yapo sawa sawa. Ila rukun yenyewe inatofautiana na wajib. Tumeelewana eh? Ar-ruknu tabtulu salata bitarkihi. Tumeelewana, yani nguzo inabatilika kwa swala kwa kuiacha. Ukiacha nguzo katika swala, basi swala yako imebatilika. Wa amma alwajib in turik, ukiacha jambo la wajib kwa hakika yenyewe yujibaru bisujudi sahwi, kunalazimishwa kuleta sijidati asahwi. Fa amma rukun, hilo la kuelewa sasa. Na ama nguzo, fala yajburuhu shay'un bal la budda an yu'ta bihi. Yani mathalan mtu amegundua kwamba yeye ameacha nguzo, basi anatakiwa ailete ile nguzo. Yani mathalan mtu ameswali lakini ameacha rakaa moja nzima. Kwa hiyo baada ya swala anaambia bwana, umetusalisha dhuhuri rakaa tatu. Kwa hiyo la budda an yu'ta bihi, lazima ailete. Walau taraka ruknan sajada sajidatayn fi akhir salati min ajli tarkihi fasalatuhu batila. Tumeelewana? Yani mathalan mtu ameacha nguzo ya swala, Baada ya kuacha nguzo ya swala akaleta sijida sahau mwishoni, nini hukumu yake? Swala yake imebatilika. Lakini tofauti na wajibu, tumeelewana eh? Wajibat sala yenyewe ukiacha basi unaleta sijida as-sahwi. Fa amma alwajibu idha turika fa innahu yujbaru bisujudi as-sahwi. Naam. Kwa hiyo arkanu katika darsu asabi amesema arkanu sala wa hiya 14 wa hiya alqiyamu ma'a alqudra, kusimama hali ya kuwa mtu ana uwezo wa kusimama, wa takbiratul ihrami, takbiratul ihrami kufungulia swala, wa qira'atul fatiha kusoma suratul fatiha, wa rukuu wal i'tidal ba'da rukuu, kuinuka baada ya rukuu, wa sujudu ala al-a'dha'i sab', kusujudu katika juu ya viungo vyote saba, warafu minhu, na kuinuka, waljalsatu baina sajidataini, kukaa baina ya sajida mbili, watumaanina fi jamii af'ali, kuwa na tumaanina, kutulia katika matendo yote, watartibu baina al-arkani, mpangilio baina ya zile nguzo, watashahudu al-akhir, na tashahudi ya mwisho, waljulusu lahu, na kukaa katika tahiyatu, wassalatu ala nabii, wa taslimatani, na swala ya mtume vile vile na kuleta salamu mbili, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwa hiyo hizi ni arkanu as-sala, nguzo za sala. Kwa hiyo hii alqiyamu ma'a alqudra ni hii maarufu vile vile, mtu kusimama hali ya kuwa yeye ana uwezo, japokuwa ile nyingine unakuta wengi labda anafanya maskhara kidogo, hajisikii vizuri kidogo, na ana uwezo wa kusimama, lakini unakuta ameswali hali ya kuwa amekaa. Jambo hilo limekatazwa, lianna alqiyama rukunun madama qadir, kisimamo ni nguzo maadamu yeye ana uwezo wa kusimama. Wa fil hadith, katika hadithi ya Mtume anasema salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'ida, swali hali ya kuwa umesimama, lakini kama haujaweza swali hali ya kuwa umefanyaje? Umekaa. Kwa hiyo nini hukum? Nakuulizeni swali, nini hukum ya mtu ambaye ana uwezo wa kusimama lakini akaswali hali ya kuwa amekaa? Imebatilika moja kwa moja? Naam, inategemea ni swala gani. Ikiwa za faradhi imebatilika, ikiwa za sunna naam haibatiliki, lakini thawabu zake zinafanyaje? Zinapungua. Sasa inawezekana mathalan mtu akawa yeye hana uwezo wa kusimama, lakini mathalan atashika ile fimbo au msikiti na nguzo akaweza kusimama. Tumeelewana eh? Kwamba ameamua kwamba mimi wacha nitumie hii nguzo. Ma hukumu salati? Nini hukumu ya sala yake? Sahih.
Hapo anatakikana ashike nguzo,
Naam. Yani yeye akiiacha ile nguzo yaskut, anaanguka. Nini hukumu ya sala yake?
yaani akiishika ndo ana uwezo wa kusimama,
Naam.
akiiachia anadondoka.
Aiyo.
Itabidi akae, sababu si atabidi arukuu na nini,
Sasa yeye kaona kwamba wacha mimi nishike hii kwa ajili ya kupata ile fadhila.
labda anajiadhibu mwenyewe
Naam.
hapo, atakuwa anajiadhibu mwenyewe, sababu kama hawezi kusimama isipokuwa ashike, itamlazimu sasa hapa akae, sababu asipokaa ataiacha nguzo nyingine ambayo haina sababu ya kuacha, kama vile kurukuu. Ina maana yeye itamlazimu sasa akiwa ameshika hapa kwa kurukuu itakuwa ni tatu, moja au nyingine.
Naizungumziaje dalili kwamba kana ashabu nabii ya'tamiduna ala al-'isiy min shiddati tul al-qiyam? Tumekuja katika riwaya kisoma katika majalis Ramadhani Ibn Uthaymeen kwamba sahaba walikuwa wakishika wakitumia fimbo kutokana na urefu wakisimama.
Sasa wale alikuwa hakushindwa kusimama isipokuwa ameshika ili kupunguza ule uchovu ambao unapatikana, lakini atakapotaka kurukuu imamu ana uwezo wa kuachia zile fimbo na kuendelea kurukuu. Lakini huyu wa pili, na maana huyu tuliyemzungumzia sisi, hawezi kusimama isipokuwa ashike.
Bado.
Mimi ninavyofikiria inaswili kwa sababu yeye ndo anaona labda kufanya hivyo ndo inavyomwezekania, ndo anapata labda unafuu zaidi, na kwa sababu inamwezekania kufanya hivyo, kwa hiyo mimi naona kama inaswili.
Tayib, haya mambo yana ikhtilafu kwa ahlul ilmi. Umeelewana? Lakini hata ile riwaya walikuwa wakiegemea fimbo zao ni katika swala za sunna, yani katika swala ya tarawih walikuwa wakileta kisomo kirefu, sawa. Lakini ash-Shafi'iyya katika haya masala yasema yafaa kwa kutumia kaida mashhur, man la yatimu alwajib illa bihi fahuwa wajib. Hii ni kaida mashhuri ya kisheria katika mambo ya usul, kwamba lile ambalo lisilotimia, man la yatimu alwajib illa bihi, yani lile ambalo lisilotimia katika kulitekeleza jambo la wajib, illa bihi, isipokuwa kwa hiyo, fahuwa wajib. Yani mathalan kusimama kwa mwenye uwezo ni wajib, sijui umeeleweka, lakini ile fimbo inamsaidia yeye kutekeleza wajibu, kwa hiyo fahuwa wajib. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hiyo wamepita baadhi ya Ash-Shafi'iyya, ila kauli mu'tamad yenye nguvu kwamba la yasihu, haisihi isipokuwa kutokana na ruksa ya Mtume swalla sallama aliyosema salli qaima, swali hali ya kuwa mmesimama, fa in lam tastati, kama hamkuweza fa qaida, basi mkae. Ndio maana unaweza kukuta watu katika baadhi ya madhhabi ya Shafi wao wanaswali mtu mzee lakini amesimama, na hata wale ambao man la yudriku kullu la yutraku kullu. Mathalan mtu yeye hana uwezo wa kusujudu, lakini kusimama ana uwezo. Nakuta mtu amekaa tu moja kwa moja, au wale ndugu zetu watu wazima wanaswali katika viti, kuna mwingine kusimama anaweza. Kwa hiyo inatakana ile kipindi cha takbira cha ihram asimame, lakini kutokana labda na utu uzima, mgongo umekomaa, basi akitaka kusujudu ndo atakaa katika kiti. Man la yudriku kullu la yutraku kullu, usichoweza kukidiriki chote basi usikiache chote. Wewe huwezi kusujudu, tumeelewana eh? Sasa kwa nini uendelee kukaa tu moja kwa moja? Simama kipindi cha kusujudu, kaa. Lakini hiyo wamehtilafiana wanawazuoni, ila kauli yenye nguvu ni kwamba mtu hana uwezo asijikalifishe, fimbo imeanguka na yeye akaanguka, ila masahaba walikuwa wakifanya katika swala za tarawehe kutokana na kisimamo kilivyokuwa kirefu wakitumia fimbo. Kwa hiyo katika sunna haina shaka, kama vile swala ya sunna, mtu hata ukiwa sahihi mzima kabisa wa afya unaruhusiwa kusali umekaa, lakini thawabu yako inapungua, yani unapata nisfu thawabi alqa'im, kama katika riwaya unapata nusu ya thawabu ya mtu aliyesimama. Fahimtum almas'ala? Yameeleweka mas'ala hayo? Aywa. Wa takbiratul ihrami, na ama hii takbiratul ihram vile vile ni nguzo katika swala. Wasumiyat hadhihi takbiratul ihram li'annaha miftahu as-salah, imeitwa takbiratul ihram kwa sababu yenyewe ni ufunguo wa swala.
Wa awwaluha, na ndiyo ya mwanzo wake. Walmadkhalu ilaiha, yani kuingia katika hiyo swala. Fala yadkhulu salata wala yahsulu at-tahrimu illa biha, kwa hiyo mtu hawezi kuingia katika swala wala haiwezekani kupata mambo ya kuyaharamisha yale yaliyokuwa kabla ya swala isipokuwa kwa kuileta hiyo takbiratu al-ihram. Wa min al-ma'lum anna al-musalliya idha kabbara fa innahu bimujarrad at-takbir hurrimat alayhi umurun lam takun muharramat alayhi qabla as-salah. Akishaleta tu ile takbiratul ihram, Allahu akbar, basi yeye kwa kutokana na hiyo takbira imekuwa ni haramu kuyafanya mambo ambayo hayakuwa haramu kabla ya swala, ikiwepo kuzungumza, kula na mambo mengineyo. Lakini akishaleta takbiratul ihram tayari yale yote hayafai. Na hii imekuja katika dalili ya hadithi ya musiu sala, Mtume alimwambia idha qumta ila salat fakabbir, kisimama kwa ajili ya swala basi leta takbira. Na ama thalith, nguzo ya tatu ni qira'atul Fatiha, ni kusoma al-Fatiha, kusoma suratul Fatiha. Wa hiya a'zamu sura fi al-Quran wa qira'atuha ruknun fi salat fi kulli salat, ndiyo sura ambayo iliyo adhim kama tulivyosema mwanzo wa kitabu, na kuisoma ndiyo nguzo kubwa katika kila swala, ambayo fi kulli rak'atin min rak'ati sala, katika kila raka miongoni mwa rakaa za sala, ambayo ndani yake ina fadhila kubwa sana, ambayo Mtume anasema qasamtu salata, anasema Allah katika hadithu al-Qudsi, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini wa li'abdi ma sa'al, kwamba nimeigawa hii ibada ya swala kati yangu na mja katika vipande viwili, wa li'abdi ma sa'al, na mja wangu anayo yale ambayo atakayoyaomba. Ndio inasema fa idha qala al-abdu, akisema mja alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allahu hamidani abdi, Allah anasema amenihimidi mja wangu. Kisha anasema wa idha qala arrahmani rahim, qala Allahu athna alayya abdi. Ukisema arrahmanur rahim, arrahmanir rahim, yani moja kwa moja Allah anasema athna alayya abdi, amenisifia mja wangu. Wa idha qala maliki yawmiddin, unaposema maliki yawmiddin, qala majjadani abdi, yani adhamani, sharafani. Maana yake Allah anasema amenitukuza mja wangu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala hadha baini wa baina abdi wa li'abdi ma sa'al, hii ni kati yangu na mja wangu, na mja wangu hapo analo lenye anayo ya kuomba. Fa idha qala ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال هذا لعبدي ولعبدي ما سأل, hii ni kwa ajili ya mja wangu na mja anayo ya kuomba. Na vile vile wasaha ni nabii la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, hana sala mtu ambaye asiyesoma al-Fatiha. Ama arabi' ya nne min arkani sala, katika nguzo za swala, ar-rukuu, ni rukuu. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum, Allah anasema enyi mlioamini, rukuni na msujuduni na msujudu na muabudu Mola wenu. Naam, anasema thumma rkaa hatta tatma'inna raki'a, katika ile hadithi ya Musii sala, Mtume anamwambia kisha mrukuu mpaka utakapotulizana katika rukuu yako. Ama arabi, kisha aya ngapi? Al-i'tidal ba'da ar-ruku', i'tidal ba'da ya rukuu, yani sami Allahu liman hamida. As-sadis, katika nguzo ya sita, as-sujudu ala al-a'dha'i sab'a as-sab'at, kusujudu juu ya viungo saba ambayo Allah tabaraka wa taala asema ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhair la'allakum tuflihun, kama ilivyotangulia, yenyi mlioamini rukuuni na msujudu na muabudu Mola wenu na muendelee kufanya mambo ya khairi ili mpate Kufaulu. Na ama hii kusujudu katika viungo saba ni hii riwaya maarufu katika Sahihain ambayo Mtume anasema umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin, nimeamrishwa kusujudu juu ya viungo saba. Ala aljabha, kwanza juu ya paji ya uso. Wa ashara biyadihi ala anfihi, akaashiria na mkono wake katika pua. Na maana hii unaposujudu basi sujudu katika pua, tofauti na wale baadhi ya madhhabu mengine Alhanafia nafikiri na wengineo, ndio unakuta mtu sijida iko hapa mpaka zile nywele zimefunika, kwa sababu yeye anasujudu kama anataka kuroli ile sarakasi Takana mtu ana sijida ile wa ashara, Mtume akaashiria ala anfihi, juu ya pua yake, ay aljabhata wal anfi hadha al'adhu, wal yadaini, na mikono miwili vile vile, warukubataini, na magoti mawili, wa atrafi alqadamaini, na ncha za vidole viwili vya qadam, nyayo. Kwa hiyo hizi ni viungo saba ambayo Mtume za sallam amevitaja katika hadithi yake tukufu. Na nguzo ya tano rafi'u minhu, kutoka katika sajida. Na thaminu aljalsatu baina sajidataini, kukaa baina ya sajida mbili. Wa huwa ruknun min arkani sala, miongoni mwa hizo ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Na vile vile anasema waqala rahimahullah, wa tumaninatu fi jamil af'ali, yani kuleta tumaanina, utulivu katika matendo yote. Lazima mtu atulie, asiibie swala. Kuna watu wanaibia swala kama alivyosema Mtume, yani anakuwa anadokoa kama vile anapodokoa jogoo yule mchele. Yani mtu anaswali hana utulivu wowote, akirukuu mara amekwisha simama, mara yupo katika sijida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mambo hayo hayafai, lazima ipatikane at-tumaanina. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah anasema wamefaulu waumini ambao katika sala zao wanakuwa wana khushu', wananyenyekea. Kisha anasema watartibu baina al-arkan, kuleta mpangilio baina al-arkan, kati ya zile nguzo. Haiwezekani uanze sijida kabla ya rukuu. Fa fi kulli ruknin yuqalu lahu thumma fa'al kadha thumma fa'al kadha. Umeona katika ile hadithi ya musiu sala, umeona katika ile yule aliyekosea swala imekuja kabisa katika riwaya thumma fa'alu kadha thumma fa'alu kadha, na kama ilivyotangulia tulivyosema thumma tufidu at-tartib, tofauti ikisema wa. Kwa hiyo kisha fanya hivi rukuu, kisha inuka katika rukuu. Kwa hiyo hizo ni ala katika lugha ambazo muhimu sana. Kwa hiyo wayuta fayuta bihadhihi al-arkan murattabatan la yuqaddamu minha shay'un ala shay'in, وقد قال عليه الصلاة والسلام صلوا كما رأيتموني أصلي. Melewana, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Kinachotakikana kwamba mtu ataleta nguzo hii kwa mpangilio, asitangulize kitu hichi juu ya kingine. Sasa kama mtu atasujudu amekosea kabla ya kurukuu, anafanyaje? Tumeambiwa taratibu hapa. Mtu amesahau akajishtukia ameporomoka kusujudu kabla ya kurukuu, madha yasnau wa madha yafal, anafanya nini? Naam,
Ataruku, atasimama aanze upya, kwa maana ataanza kwenye kurukuu
aiyo, kurukuu. Na ile sijida aliyoileta anapiga kavukavu.
ile haisemi ile.
Yani mathalan mtu amesujudu, tumeelewana sijida, alafu yeye akasema mimi yani amesahau ile rukuu, Kwa hiyo atainuka, ataileta rukuu, na ile sijida
Ile hatahesabu
imeshafutika au ataianza upya?
imeshafutika, kwa maana atasujudu upya, kwamba ile atakapokuwa na sujudu hatahesabu kwamba ile ni katika sijda ya kwanza
Kwa hiyo imefutika.
imefutika. Na.
Tamam. Nilifikiri ile nasema kwamba atarukuu alafu ataendelea kusimama kwa sababu naona ile nishaimaliza. Naam, ahsanta. Anasema falau sajada nasiyan qabla an yarka'a wajaba alayhi an yarji'a liya'tiya birruku'i thumma sujud, kama qala al-akh, kwamba laiti kama yeye atakuwa amesahau kabla an yarka, tumeelewana? Falau sajada, kama atasujudu kabla ya kurukuu, basi ni wajaba, kwa sababu tumesema nguzo ukiiacha lazima uilete. Kwa hiyo itakuwa ni wajibu juu yake ailete birrukui thumma sujud, kisha sujud. Umeelewana? Kisha alhadi ashara والثاني عشر التشهد الآخر والجلوس له. Kwa hiyo hii imekuja ani nabii sallallahu alayhi wasallam, idha qa'ada ahadukum fi salati falyaqul at-tahiyatu lillahi ila akhir. Kwa nini hapa imehusishwa tashahud al-akhir? Tashahudi ya mwisho. Ile ya pili inakuwaje? Ile ni katika wajibat. Umeelewana? Kwa hiyo mtu hata ile kama ikitokea tumeswali ya dhuhur, imamu amekosea akajikuta baadaye kukaa ameinuka moja kwa moja. Tumeelewana eh? Nini hukumu yake? Sisi tunatakiwa tubaki tumsubiri au tumfuate? Tumfuate. Na laiti kama mtu atabaki aliman, hali ya kuwa anajua batalat salatu, sala yake imefanyaje? Imebatilika. Lakini kama yeye atainuka katika rakaa ya tano, na tunajua dhuhuri na rakaa nne, tumfuate au tumsubiri? Tumsubiri. Na tukimfuata, naam, kwa sababu ile ya mwisho ni rukun, hii ya pili ni wajib. Kwa hiyo itabidi tu arudi alafu alete sajidat as-sahwi. Naam, anasema athalith ashara as-salatu ala nabi, sala ya Mtume za sallam, liqauli alayhi salatu wassalam, qulu, kwa kauli ya Mtume anasema sema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Na hizi zimekuja katika sigha nyingi. Ukisoma sifa ya sala ya Sheikh Al-Albani utaziona sigha zimekuja nyingi kabisa na zimethibiti katika salatu ala nabii na vile vile katika at-tahiyat. Umeelewana? Kwa hiyo inshallah kutokana na muda hapa, Amiri alisema niishie muda wa dakika 40 na sasa hivi zimekwisha zaidi kwa ajili ya kujiandaa na sala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi washabihi walhamdulillah. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum.